Hi guys and good evening. Habari zenu? Me, I'm still in shock and so are you. Juu yani sijaamini kwa macho yangu na sijaamini yani ile video ambayo tuliona jana, Stano, the man of people, the man that have been helping the society, ambaye amesaidia watu wengi, yani mpaka watu ambaye walikuwa wauliwe, yani akawasaidia akasimama na wao. Yani sijaamini kabisa kwa macho yangu kabisa, sijaamini. Naendelea kuambia God, yani Mungu ambaye pia alimtoa kule msituni mahali alikuwa pia amewekewa sumu na FOTSHUBISHI, na Mungu akampeleka hospitali na akaanza kurecover tena, ndio huyu ametumaniwa aende tena uawe. Mimi najua God si Mungu ambaye ni adhumani, ni Mungu ambaye anatenda na ni Mungu ambaye anaweza akachapa kiboko. Unajua mtu ambaye hatendi mambo mabaya, anatenda mambo mazuri. Hata Mungu akiwa mbinguni anaangalia na macho yake, macho yake ya ndani anamwangalia huyu mtu, anasema nitamsaidia. Juu ukiangalia Stano kabisa kabisa, mtoto wa watu, the innocent one. Joshua, kwa kweli umenishangaza sana. Nilikupenda sana, nikakudhamini sana, kakuona mtu wa maombi, mtu mwenye kumcha Mungu. Nilienda nikasikiza video yako ambayo ulitoa jana kwa live stream after tuliwatch ile video pale kwa hospital. I listened to that nonsense and I was like, how on earth can you leave Stano in that station, in that state? Yani, na unasema kabisa, you don't know, I don't know where the hospital is. I don't know where the hospital is. Joshua, like seriously. And then uko baka na miguu ya kwenda all the way to Kisii after your rescue. Now you go all the way to Kisii to rescue the kid, which is very okay and very good. We love that so much. But you decided, like seriously, si hata ungeenda muone Stano pale hospitalini. Mbona ukaamua umuache kwa hii situation, kwa state yake ambaye ako kwa sasa hivi? Ungemuacha hapo kitambo wakati mlikuwa mko na miguu, kila mtu ako na health yake, kila mtu ako na afya yake. Sasa unamuacha kwa sasa hivi kwa situation yake. Yaani hiyo kitu imenifanya nikadodoa machozi, machozi ya uchungu, nikijua vile Stano kwa kweli amesaidia watu wengi sana. Alafu nakaa hapo hivyo ati unaanza kusema kwa hiyo video yako like, I don't know where the hospital is. We are not working together with Stano. Na unapanua mdomo yako ukijua ya kwamba umeacha Stano kwa hiyo state yake. We mwenyewe wakati mlienda kutafuta Mama Charis, tuliona tu vizuri sana wakati ulidungwa ile sindano ya sumu. Sisi wapesi watazamaji, nikiwa hata mimi, tulichanga ili upatiwe uweze kuletewa dawa ya kutoa ile sumu ilikuwa imewekwa kwa mwili wako, kwa sababu tunakupenda sana. Stano alisimama na wewe. Ulikuwa unapiga simu ukiwa hospital ukisema nisaidieni, kujeni nisaidieni. Stano alifanya juu chini, akafanya vyovyote vile ili akusaidie wewe. Ila sasa mbona umefanya hivi? Mbona umefanya matendo kama haya? Mbona umetenda haya? Mungu atakuona na Mungu ashakuona tayari. Mtoto wa wenyewe ana, yani ako pale lifeless.
Like seriously amelala pale, hajui, yani hata hajui chenye kimemtendekea sasa hivi. Manake amewekwa in coma. Ama kwa lugha nyingine hajielewi. And I'm wondering, kwani siku hizi magaidi wanatoa madawa ya wapi? Haya ya kuweka watu wakuwe hawajielewi, madawa ya kuweka watu wakuwe kama, yani wakuwe kama wamedungwa sindano ya anesthesia. Yani Stano ako pale na angekuwa mahali akiokoa watu fulani. But what I know, I said in 2023, the name of Stano Wagai, the name of Stano Muraguri, na inaitwa nini, Stano Wagai Muraguri, I think something like that, that is his name, Muraguri. I know God who have pointed him from day one, akaanza kufanya ile kazi amekuwa akifanya. He is still same God. Huyu Mungu habadiliki, atamponya. Nimejaribu yani kutoa machozi ikanishindia, nikajaribu kuyapanguza ikanishindia, ila nikasema kuna Mungu mbinguni ambaye anaona kwenye siri na anaona mbali sana, na huyo Mungu ambaye anaona mbali ndiye atamuonekania Stano. Na wacha nikwambie ndugu yangu Joshua, kama huyu Stano atakufa na alikuwa once your mentor, hata wewe ujue your life is not going to shine. Your life is not going to shine. Usiwahi mfanyie mtu ambaye amekutoa mbali hivyo. Amekutoa mbali sana. Tumekuona amekutoa mbali. Na mumekuwa mkifanya kazi kama mabrodre. Sasa sijui nini kimeingia ndani yako. 2 million umsaliti mtu mwenzako, 2 million peke yake. Hizo pesa zitaisha. Na ukumbuke hizi ni pesa za damu. Na imagine zikiwa pesa za damu zitakumaliza tu. Na ndio unaonaga watu wengi kama hao magons wote wanasema vile wako matajiri, lakini hawana makao, wanakaa msituni. Hata pesa zao hasiwasaidii wakae kwa hoteli tamu. Pesa zao hasiwasaidii wakae kwa nyumba ya kifahari. Kazi yao ni kukaa kwenye mashimo na kukaa msituni mahali kuna baridi. Na ndio unaona hao magons wote hata siku ile wanakuja wanaokoka. Wanajipata wenyewe hawana chochote, ama wanajipata wako wagonjwa, kifua chao kimejaa maji kwa sababu hawana makao, wanakaa msituni. Joshua, hapo umetuangusha sana. And I'm praying for Stano. Stano, I'm praying for you. If you happen to come back and see this, know that we love you. Know that we love you, Stano. I know kuna watu wanaweza wakasema hizi ni vipindi, hizi ni mambo ambaye, mambo mengi kama hayo inaweza fanyika, mtu aseme hizi ni vipindi, hizi si mambo za ukweli, hizi na nini na nini. Lakini yule ni kijana wa watu, mumeona kabisa mpaka amedungwa mpaka sindano ya sumu. But I know the God Stano serve. I know the God that we serve, we wapesi watazamaji. Mimi najua lazima atamshindania. And no wonder huyu Joshua, wakati ulishikwa pale na mfutusubisi na ukawekwa kwa gunia, mbona alisema ni setup ukawekwa pale? Unajua najiuliza maswali mengi, najaribu kuona hizo video manake sikuweza kusiona vizuri, manake nilikuwa very hectic, sikuweza kuona vizuri, lakini najaribu kurudi nyuma. Wakati Futushubisi alikuwa amekushika wakiwa na magoni wake, kuna vile ulikuwa umefunikwa, umewekwa magunia, and then ukawa yani ati amesema ati mbona mlimpata Joshua ni setup, ama mlikuwa mumepanga na yeye? Juu najaribu kufikiria, I'm not judging but I'm asking question. Ni kupanga mlikuwa mmepanga ushikwe hivyo ndio uweze kuwaunga, ndio uonekane hata wao umeshikwa, alafu ndio uweze kumsaliti mwenzako.
Juu hata pale, hata wakati ulikuwa umewekwa kule ndani, sijui nini na nini na nini, nashangaa sana. Mbona wewe hakukutoa kidney kama vile ametoa Stano? Walikushika kwa masiku kadhaa, lakini mbona wewe haukutolewa kidney? Stano yeye ndiye ametolewa. Wewe uliteswa sijui na hiyo gunia, unashikashikwa hapo, lakini mbona haukutolewa kidney kama Joshua, kama nani, kama Stano? Joshua, if this happened that it is real you, kwa sababu huyu Gon hawezi akasema, yani akasema kwa simu ati vile amekuchukua amekupea 2 million na ni pesa kidogo. Ebu imagine 2 million na ni pesa za damu. Watoto wengine wanalia kwenye nini kaburi. Watoto wa watu na wazazi wao labda wako mahali wanalia wakisema mwana wetu alipotea. Kumbe wewe umeusiwa kidney ukapatiwa hiyo 2 million. Nawe hautapata amani. Nakwambia hivyo ukweli kabisa. Hata na goni yoyote yule mwingine. Hakuna mtu atapata amani kwa pesa ya damu. Pesa ya damu ni kitu mbaya sana. Pesa ya wizi ni kitu mbaya sana. Pesa ambayo haujasweat ni kitu mbaya sana. Lazima itakumaliza. Itakumaliza kabisa. Stano, mahali ulioko, unaweza kuwa hautusikii sisi watapesi watazamaji ama feni wako. Ila mahali umelala sasa hivi, tunakuombea Mungu wa Israeli, Mungu aishie mbinguni, Mungu wa miracle worker, miracle working God, atoe hiyo sumu kwa mwili na aweze kuosha damu yako, aweze kukurepea. Let the devil be the liar and God be the winner. No wonder ndio unashika mtu na ni criminal, tena mumemwachilia aje? Niliona vile ulikuwa unamshikashika hao maaskari wawili walikuwa wana mahasira wamchape huyu mtu. Wewe unawaondoa, ondokeni kidogo. Muacheni kwanza. Mbona sasa hivi umeweza kumtetea Futusubisi hivyo? Hebu imagine Stano. Angalia mahali mumetoka. Hata sasa hivi Mungu asikupee amani. Mungu asikupee amani. Huwezi ukafanyia mtoto wa watu hivi. Mumekuwa mkisaidia watu kwa njia ya Mungu na unaona vile Mungu amekuwa akiwasidania. Mumeokea watu wengi sana, watu wengi sana. Joshua, umefanya kazi mzuri sana. Mbona mwanzo wako ulikuwa mzuri, mwisho wako ndio unakuja kujiaibisha? Mwanzo mzuri, sasa umekuja kujiaibisha na mwisho mbaya. Angalia vile tulikusifu, tulikupenda sana. Mtoto Brian mliookoa. Kuna ule mtoto pia ulienda ukamfungua kule kwenye miti huko juu. Kuna yule tena Mama Eric, alikuwa anaitwa Mama Eric, ambaye mlienda kumkomboa na usiku. Angalia vile mlitembea mahali kwingi sana pamoja. Mbona sasa ukamwacha Stano kwa hii situation yake mbaya? Hata kama ukiacha mtu, muache kwa situation ambaye iko a little bit light for him or for her to bear. 'Cause for now, hata ukituambia umeachana na Stano haufanyi na yeye kazi tena, now look ile situation yako. Hayuko kwa ile state, at least aweze kujijimbia. Atuambie kwa kweli hatufanyi na yeye, tulifanya na hivi. Sasa wewe unataka afe ndio utudanganye alikufanyia kitu mbaya. Lakini natabiria Stano, nakutabiria, hata kama mimi mdogo, hata kama mimi naonekana kadogo hakana mafuta, lakini nakutabiria usife. Usife ila uishi katika jina la Yesu. Stano, nakutabiria mazuri ya kutoka kwa Mungu. Ukitoka hapo, may you be powerful. May you do signs and wonder. May the God that have brought you this far to give you extraordinarily power to plunder the hell and populate heaven. May God that have given you the platform of Pastor Show to revive it and to renew it to become The living water ya kila mtu akija anachota hayo maji na anakunywa. Nasema haya nikiwa na uchungu moyoni. Sijawahi kutana na Stano, and it was my wish nikiwa Kenya nikutane na yeye, nimfanyie ka interview akiwa na Joshua. It was my wish to even to meet Truke. It was my wish to meet Senior David. But the thing that vile ilikuwa inakaa kwa mitandao, inakaa crazy. Hata singeweza hata kukutana na mtu. It was my wish to kukutana mpaka na kina Chisaka, kina Dangulo. I remember even when I gave a call to Dangulo, nikamwambia I want to meet you, nikufanyie ka interview, manake mi ni mpesi mtazamaji. Na kweli akaniambia just tell me any day. The next day naamka naangalia mitandao, Dangulo kidnapped. Yani unapata it is kidnapping, kidnapping after kidnapping. Yani inakaa ni kama wanasalitiana wenyewe kwa wenyewe. Manake vile unaona ni kama kiroho kimerushwa kia kuconfuse, kiroho kimerushwa kia wafanyikazi wanasaliti wadosi wao. And then kuna huyu nani, huyu Joshua, kuna kitu aliandika pale kwa mtandao sijui jana. It is about to go down. Why were you writing that? You knew what you were doing and you knew what was going to happen. Let me check that one because I am like, how on earth is this happening right now? Eh? Imagine this guy aliandika hapa kwa message yake, hata ilikuwa 22 hours ago. And as I'm reading this here, aliandika breaking news, breaking news, no one to cry. Ebu sikia, breaking news, breaking news, no one to cry. Wait we see who is who at any time from now. It will be more worse. Let us wait. What will it be? Why were you writing that, by the way? Do you know we are not stupid? Tunaweza tukaonekana wajinga sana, lakini ukiangalia hii message uliandika Joshua, mumesikia vile nimesoma that breaking news, breaking news, no one to cry, wait we see who is who at any time from now. It will be more worse. Let us wait. What will it be? Aliandika hivyo kwa nini? Mnaweza mkajiuliza hiyo maswali. Aliandika hivyo kwa nini? Na hata ile video tulikuwa tujaonyeshwa. Kwa sababu aim yake anataka Stano akufe. Unataka wewe ndio ukuwe leading wa Pastor Show, ama wewe unataka ukuwe leading sasa wa Joshua aka security. Let me tell you, you'll fall a very painful death. Painful, painful fall. Uwezi ukamfanyia mtoto wa watu hivi. Mtoto huyu mumetoana mbali. Na hiyo message yako hiyo inaonekana ina uzito mkubwa sana. Message yako hiyo inaonekana italete mambo, imelete mambo mengi, na ulikuwa unajua chenye unafanya. Who is who? We will see who is who. It is going to be worse, more than worse. Sijui kama nyinyi wapesi watazamaji mnaona kama mimi. Hii ni mambo ambaye iko na uzito mwingi sana. I am shocked and I'm still in shock. Stano, get well. Get well soon. Hata kama madaktari pia wamelipwa dawa za damu, nini pesa za damu. Joshua amelipwa pesa za damu. Wale wako surrounding wamelipwa pesa za damu. Mimi najua hizo ni vitu zitaisha. Sitaisha pyu. Na mimi nakwambia Mungu atabaki kuwa Mungu. Na Mungu lazima apiganie watu wake. Mungu lazima atapigania watu wake. You will see. Wacha hivyo unasema ati you will see ati vitu zitakuwa mbaya. Ati who is who and who is who. Huwezi ukamtakia mwingine mabaya, Mungu akasikia maombi yako ya kichawi, ya kishetani. Haiwezekani. Stano, na kuombea mahali huko, na pia naombea mtoto wako na bibi yako na familia yenyu. Manake sisi wapesi watazamaji hata tukujui tujai kukumit. Tunasikia vile tunasikia. How about your own family, your mom, Your dad, your sisters, your brother, how are they feeling? I know it must be painful. How about your little boy? Akiangalia hivi, it must be very painful. Your mom, your dad, ama watu ambao wanakupe, how about them? They're feeling bad if we can feel how we are feeling. Joshua, you will pay this. Wewe unajua mimi si uwaga siko negative kwa mtu. Mara nyingi huwa napenda kuambia mtu ukweli, but this one have pained me so much, Joshua. So much. Mungu aponye huyu kijana Stano. Huyu mtoto apone, akuje ashuhudie makuu ya Mungu. Pesa za damu lazima zitakumaliza. Na hakuna chochote kitakujengea. Hata ukinunua gari itakuangusha. Ukijenga nyumba itaungua. Ukienda nao mahali hata ukule chakula utaumwa na tumbo. Manake ni pesa za damu. Kuna watu wanalia kaburini. Kuna watu wanalia kaburini sasa hivi. Na wewe unachukua hizo pesa unakula, hata nao madaktari. Mungu anawaona. I'm in shock and I'm still in pain.